Mwenyekiti wa kamati ya sensa ya watu na makazi ambaye ni mkuu wa wilaya ya Njombe Kissa Kasongwa amebainisha kuwa ni kipindi cha siku 2 pekee tangu zoezi la sensa ya watu na makazi lilipoanza, lakini mpaka kufikia asubuhi ya Agosti 25 halmashauri ya wilaya ya Njombe imevuka 50% ya uandikishaji. Amebainisha haya wakati akitoa salamu za serikali katika kikao cha baraza la madiwani kilichofanyika katika kata ya Mtwango, huku akitoa wito kwa madiwani kwenda kuongeza nguvu ya uhamasishaji ili kufikia 100% ya zoezi hilo zitakapokwisha siku 7 za uandikishaji. Hii ni ripoti ya AyoTV na millardayo.com kutoka hapa mkoani Njombe.
Niseme nisiseme?
Sema.
Tuna tukio kubwa la kitaifa, sensa. Mimi kila siku nikiwa mwenyekiti wa kamati ya sensa ya wilaya napokea taarifa ya halmashauri zote tatu nazo ziongozi. Halmashauri hii ya Njombe DC hapa tunavyozungumza, asubuhi tulikuwa tumeshamaliza 50%, tumevuka kwenye zoezi la sensa. Zoezi ni siku 7, sisi siku 2 tu kwa halmashauri hii ya Njombe DC tuko zaidi ya 50%. Nataka kusemaje? Halmashauri hii watu mko makini, mkurugenzi na timu yake mmejipanga, lakini na wenye viti wa kamati za sensa za kata, wenye viti wa kamati za sensa, madiwani oye!
Oye.
Mwenyekiti, uliponiambia kwamba hii kazi imeisha, sasa naona imekwisha.
Asante sana.
Mwitikio ni mkubwa, na jana nilikuja kukagua, nilikuja kwa ghafla, kamkuta mkurugenzi yuko site na yeye anakagua. Nilifikiri nitamkuta ofisini, tukamtafuta nani mwenyekiti, nani mtendaji wa kata, naye yuko site anakagua. Tumekuta kila mtu yuko busy. Zoezi la kitaifa limechukuliwa serious. Kwa nawapongeza sana, sina cha kusisitiza, maana siwezi tena kuja kuhimiza sensa sehemu ambayo watu walishaelimika, walishalielewa na wanalifanyia kazi. Mwenyekiti, hongera sana babangu, pamoja na waheshimiwa madiwani wote.
Asante.
Inamaanisha mnafanya kazi vizuri kwa ushirikiano, mnasimamia maendeleo, mnasimamia ukusanyaji wa mapato, mnasimamia miradi. Wamekuja watu wamekagua, watu wenye akili zao wamepembua, wana utaalamu huo, wakaona Njombe DC imeshika nafasi ya 9. Uzuri waziri wetu wa TAMISEMI Bashungwa huwa anasema namba hazidangani, si ndio hivyo jamani?
Kabisa.
Na mama anaangalia sana kwamba hao watu ambao nimewatuma huko wanisaidie, kweli wananisaidia, kweli wanatimiza kila kipengele. Kwa kweli juzi nimefuatilia, kulikuwa kuna ziara ya kamati ya fedha, mwenyekiti ukiwa ndo mwenyekiti, ile ziara ilikuwa babu kubwa. Hongera sana mwenyekiti, unakagua mpaka tiles, unakagua mpaka ceiling board. Mwenyekiti wa halmashauri huyo huwezi kukuta kwenye halmashauri zingine, yupo na kamati yake ya fedha, wanakagua, wanakagua, wanapita na nyuma na wanachukua na wataalamu wengine wanajiridhisha pembeni, alafu wanasema hapa mmefanya vizuri. Sasa hapo unaona kabisa madiwani wanasimamia halmashauri, na pia unaona kwamba mkurugenzi naye anafanya kazi, kwa sababu kwa ukaguzi ambao madiwani wa Njombe DC wanafanya, ukaguzi huo ukuti kwenye halmashauri zingine. Uongo jamani? Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Naomba tuwapigie sana makofi mwenyekiti na kamati yake ya fedha na madiwani wote. Inawezekana wataalamu mkaona hii mbona hivi? Hapana, Mheshimiwa Rais anategemea waheshimiwa madiwani pia wamsaidie kuzisimamia nini halmashauri, ili tunapomsifia mkurugenzi tusimpe sifa za uongo, tumsifie kwamba kweli tumemkagua na wataalamu wake, tumemkagua na kweli mkurugenzi huyu anafanya kazi. Hakuna asiyejua katika kipindi cha Mheshimiwa Rais mama yetu Samia, fedha nyingi ambazo zimeletwa za miradi. Hapa mna jengo la utawala. Jengo lile la utawala linakwenda haraka sana, wote ni mashahidi. Lakini kuna tumeletewa fedha za Uviko. Hapa tulipata nyumba za 3 in 1, nyumba za mtumishi zimejengwa Ninga. Tuna madarasa tulipata hapa yale ya Mheshimiwa Rais. Vitu vyote vinatakiwa kwenda, lakini vinaenda. Nilisema niseme hilo la kwanza.